Mheshimiwa Mpogolo, baada ya kusikia Sheikh Arif wanawake wanne, sijui anafikiri na yeye ndio fuata nyuki ule asali. Hii inaitwa fuata nyuki utoke manundu.
Kijana anaitwa nani? Sogea kidogo.
Rashid Abdallah Bakiri.
Mke unamjua?
Naam.
Umempenda?
Naam, nimempenda.
Mwite kwa jina lako.
Rashid Abdallah Bakiri, nimekuozesha binti yangu Latifa Salum Hassan, umekubali?
Naam, nimekubali. Nimemuoa Latifa Hassan Salum.
Sawa sawa.
Nimekuozesha.
Nimekuozesha.
Nimemuoa.
Barakallahu lahuma wa jamaa bainakuma bil khair.
Takbir, takbir. Watukufu wageni wetu, hiyo ndio ndoa nambari 100 ambayo inahitimisha zoezi hili la ufungishwaji wa ndoa 100 ambao unasimamiwa na taasisi yetu ya Al-Hikma, taasisi ambayo inafanya tukio hili kwa mara ya 4 mfululizo, kwa maana ya kwamba mwaka huu ikifanyika mara 2 katika ukanda huu wa Afrika Mashariki baada ya kufanyika hivi karibuni kule nchini Burundi. Baada ya ndoa hii, nitumie nafasi hii kuwatambua pia baadhi ya wageni ambao Sheikh Nuruddin Kishki pale awali hakuwatambua kwa sababu moja ama nyingine. Samahatu Mufti amehudhuria pia katika shughuli hii, mmoja katika viongozi muhimu wa Kiislamu ambaye anaongoza Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania maarufu kama Hay'atu Ulamai Almuslimina fi Tanzania, Sheikh Abdullah Saleh Ramadhan Ndauga. Lakini pia tumemwona hivi punde mwenyekiti wa Umoja wa Maimamu Tanzania Sheikh Arif Suria. Lakini pia kwa namna ya kipekee nitambue uwepo wa mdau muhimu wa taasisi ya Al-Hikma ambaye ameonyesha thamani anayoipa taasisi hii, si mwingine ni kiongozi wetu kipenzi chetu anayemwakilisha vyema sana rais wetu Mheshimiwa Edward Mpogolo.